قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله ولا تشركوا به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا قوله: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح.
الحديث 29 هو حديث عظيم، لأن صلى الله عليه وسلم ذكر فيه أشياء من أبواب الخير، وهو من الأحاديث العظيمة التي لكل جملة منها شواهد كثيرة، ومن أراد الخير فليحفظ بهذا الحديث وليعمل به. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu قال: قلت يا رسول الله, nilisema nilimwambia ewe mtume wa Allah, akhbirni bi'amalin, nijulishe mimi amali ambayo yudkhiluni aljannata, itaniingiza mimi peponi. Akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, nijulishe mimi amali ambayo itaniingiza peponi, wayubaiduni anin nari, na itaniweka mbali mimi na moto. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad sa'alta an adhim, kwa hakika umeuliza kuhusu jambo kubwa, kwa hakika umeulizia jambo kubwa. Laqad sa'alta an adhim, kwa hakika umeulizia jambo kubwa. Wa innahu, na kwa hakika jambo hilo, la yasirun, ni jepesi, ala man, juu ya ambaye yassarahu Allahu alayhi, amemfanyia wepesi Allah juu yake. Wa innahu, na hakika jambo hilo, la yasirun, ni jambo jepesi, ala man, juu ya ambaye yassarahu Allahu alayhi, amemfanyia wepesi Allah juu yake. Hadithi hii ukiangalia hapa mwanzo utaona namna hirsi waliokuwa nayo masahaba. Mtu anachokitaka yeye aambiwe amali ambayo itamuingiza peponi, itamuepusha na moto. Ni amali gani niifanye? Nifanye nini mimi ili niende peponi mimi na nisiingie motoni? Kwa sababu hapo ndio mwisho wa mambo yote. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto na akaingizwa peponi, huyo amefaulu. Vyovyote atakavyoishi duniani, ameishi maskini, fakiri, ameishi tajiri, vyovyote atakavyokuwa, mnyonge, mtukufu, vyovyote atakavyokuwa katika huu ulimwengu, lakini faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Lakini uishi utakavyoishi katika ulimwengu na neema zako zote, pate utakachokipata, lakini ikiwa masiri yako katika nar, basi wewe ni katika wale kula hasara. Sasa watu walikuwa wana hirsi hiyo Wayambaghi likulli talibi ilmin an yahris alayhi, takikana kila talibu ilm kufanya hirsi juu yake, kufanya hirsi kwa lile ambalo litamkurubisha kuingia katika aljanna na litamweka mbali na moto, na pia ilmu hiyo, kwa sababu lianna alilma lahu shahwa, ilmu ina matamanio, walilmu lahu unfuwan, kama anavyosema al-Imamu Ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, inna lililmi tughyanan ka tughyani almal, elimu nayo pia ina kibri kama kibri cha mali. Sasa usiende katika mrengo huu, unaenda katika ilmu ambayo itakukaribisha wewe na pepo na itakuweka mbali na moto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kumwelekeza katika aslul usul. Kwanza akamwambia, akampongeza kwa hili kwamba ulilouliza ni jambo kubwa, sualun adhim, ni swali kubwa, wa huwa shaqu min haythu alimtithal, jambo gumu katika upande wa kulitekeleza, lakini jepesi kwa yule ambaye Allah tayari ashamfanyia wepesi. Akamwambia laqad sa'alta an adhim, kwa hakika umeulizia jambo kubwa, wa innahu, na hakika jambo hilo la yasiru, ni jepesi, ala man, juu ya ambaye yassarahu Allah ta'ala alayhi, amemfanyia wepesi Allah juu yake. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi kama ikiwa tayari amekuandikia wepesi wewe. Ta'budu Allah, muabudu Allah. Ta'budu Allah, muabudu Allah. La tushrik bihi shay'a, usimshirikishe yeye na kitu chochote. Elekea kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha da'awta da'awta Allah, wa idha sa'alta sa'alta Allah, wa idha sallaita sallaita lillahi, wa idha istaghathta istaghathta billahi, wa idha a'zamta ar-rajaa a'zamtahu billahi, wa hakadha. Kwa hiyo ta'budu Allah, muabudu Allah. Imekuja kwa njia ya khabar, lakini maksudi yake ni amri. Muabudu Allah, la tushrik bihi shay'a, usimshirikishe yeye Allah na kitu chochote. Watuqimu salata, na usimamishe swala. Watuti zakata, na utoe zaka. Watasumu ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhani. Watahujju albaita, na uhiji alkaaba, ikusudie alkaaba kwa ibada. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala adulluka ala abwabil khair, je, au hivi nikufahamishe milango ya khairi? Kwa sababu haya tuliyotaja ndio zile arkanul islami alkhamsa, nguzo za Uislamu zile tano, ndio haya. Yashike haya kwanza: la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, iqamatu ssalah, wa ita'u zaka, wa saumu ramadhana, wa hajjul bait. Nguzo tano za Uislamu ndizo alizozitaja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna milango mingine mingi ya kheri itakayokusaidia. Ala adulluka ala abwabil khair, je, nikufahamishe hivi sikufahami hivi sikujulishi milango ya kheri? Kwa maana je, nikufahamishe milango ya kheri? As-sawmu junna, saumu ni ngao, ni ngome ya kukukinga wewe. Ukiwa umefunga, ukiwa katika saumu, basi ukiwa katika ngao, katika ngome wewe, yani wiqaya yaqil abda mimma yuskhituhu Allahu azza wa jalla. Saumu huwa inamkinga mtu na yale ambayo yanamuudhi Allah jalla wa ala. Wasadaqatu tudfi'u alkhati'ah, na sadaka inazima makosa, inayazima ile makosa. Wasadaqatu tudfi'u alkhati'ah, na sadaqa inayazima makosa. Kama yutfi'u alma'u an-nara, kama maji yanavyouzima moto. Sadaka kwa namna zake zote, bilqawli wa bilamal, الصدقات الواجبة والمستحبة, zote hizo sadaqatu bilmali wa ghairihi, yani wa ghairi almali, sadaka kwa njia zake zote. Tutfi'u alkhati'a, inayazima yale makosa. Kama una madhambi, una harara ya madhambi, ukitoa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala anayazima yale madhambi. Kama yutfi'u alma'u an-nar, kama maji yanavyozima moto, kwa sababu innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin, kama tulivyosoma katika hadithi iliyotangulia kule nyuma. Hii ni aya katika suratu Hud. Tulisoma hadithi katika ittaqillaha Maneno haya ittaqillaha haythuma kunt, tukaona kwamba innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Wa salatu ar-rajuli, kitu kingine sasa, na swala ya mtu fi jawfi al-layli, katikati ya usiku. Wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli, na swala ya mtu katikati ya usiku, ukaamka kuswali wewe, hiki ni kitu cha maana sana. Thumma tala, kisha akasoma Mtume swalla sallam kauli yake Allah aliposema tatajafa junubuhum anil madaji'i, zinakaa mbali mbavu zao na mwahala mwa kulala. Tatajafa junubuhum, zinakaa mbali mbavu zao anil madaji'i, kuziepusha na mwahala mwa kulala, kwa maana wanainuka wao wakaacha magodoro yao, wakaacha vitanda vyao. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wakawa wanamuomba Mola wao hali ya kuogopa na hali ya kutaraji, yani hali ya kutumai. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile tulivyowapa wanavitoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haijui nafsi yoyote kile ambacho kimefichwa kwa ajili yao, navyo ni kitulizo cha jicho, utulivu wa jicho, haijui nafsi. Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale walioyatenda. Nafsi haijui Allah subhanahu wa ta'ala ameiandalia nini huko akhira. A'dadtu liibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, nimewaandalia waja wangu wema kitu ambacho hakuna jicho limewahi kuona. Safiri utakaposafiri, nenda utakapokwenda, katika hivyo vitu vizuri utakavyoviona, kama ni mabustani, ni nyumba na vitu gani, basi huo uzuri wake utakaouona hauwezi kufikia hata chembe ya hicho alichomwandalia mja Allah subhanahu wa ta'ala katika jannatun naim, vitu vizuri vilivyokuwa huko. Wala hujawahi kusikia kama sauti, sikiza utakaosikiza katika sauti, hakuna sauti yoyote itakayofikia kwa uzuri katika sauti zilizo katika aljanna. Waza utakapowaza, fikiria utakapofikiria, ukubwa wowote na utukufu wowote utakaofikiria, na ladha yoyote utakayoisikia katika nafsi yako, haijawahi kupitikia hata kidogo ladha ya mambo ya janna katika pepo, haijawahi. Yani jaribu sasa kutengeneza maisha ya ulimwengu katika sura fulani kwamba dunia ingekuwa katika uzuri kiasi hiki. Hivyo unavyofikiria wewe bado ni kitu kidogo mno katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake. Kwa hiyo haijui nafsi, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala ukhbiruka, hivi nisikujulishe, hivi sikujulishi, yani je nikujulishe birasi al-amri, msingi wa jambo lile jambo, msingi wake, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha utukufu wake. Je nikufahamishe msingi wa jambo, kwamba yale mambo ya msingi nikufahamishe, na nguzo ya jambo, wa dhirwat sanamihi, na kilele cha utukufu wake. Sanami maana yake ni ile nundu kama ya ngamia, ndio sanamu. Sasa kilele cha kwenye ile nundu pale mahali penye utukufu juu kabisa pale kwenye kilele pale, je nikufahamishe hapo ni mahali gani? Qultu bala ya Rasulullah, nikasema kwa nini ewe mtume wa Allah, nifahamishe, nifahamishe ya Rasulullah. Qala ra'sul amri alislam, akasema mtume sallallahu alaihi wasallama, msingi wa jambo ni Uislamu. Kwa maisha yako yote utakavyoishi, msingi wake utakiwa uwe ni Uislamu. Ukikuponyoka msingi huu, chochote utakachokijenga juu yake kitakuwa batil. Yaani wewe ukiuponyosha Uislamu, fanya wema utakaofanya, saidia maskini, fanya hivi, wasaidie mayatima, wafute makamasi, wafanye hivi, fanya wema utakaofanya. Kama huna Uislamu, bure kabisa, haisaidii. Watendee wema wazazi, watendee wema watu wote ulimwenguni, watu waishi katika raha.
Maadamu umekufa katika kufuru, umekosa Uislamu, hamna kitu, kwa sababu rasul amri alislam. Wa amuduhu, na nguzo yake as-salah. Sasa ili Uislamu usimame, kama vile hema, ili Uislamu usimame sasa lazima ile nguzo imesimama pale. Ikikatika nguzo ile na ile nyumba nayo ile hema nayo linaanguka, Uislamu utaanguka. Kwa hiyo amudi ya Uislamu ina nguzo yake ni swala, onyesha makana na nafasi ya swala ilipokuwa kubwa. Kisha akasema wadhirwatu sanamihi, na kilele cha utukufu wake aljihad, ni jihad, kuipigania dini ya Uislamu. Akasema dhirwatu sana tashbihun lilamri biljamal, kuna kufananishwa hii amri, hili jambo limefananishwa na jamal, ngamia. Waljamalu a'lahu dhirwatu sanam, na ngamia pale sehemu yake ya juu ni kwenye kile kilele cha ile nundu. Kwa hiyo jihad fi sabilillah ni jambo kubwa sana, na kama tunavyoeleza kila mara, jihadi haitakufa, itakuwepo, ili kuwepo na itakuwepo na itaendelea, na kila wakati kuna aina yake kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kubwa, wakati wa nguvu ya Uislamu, jihadi iko kwa taratibu zake na njia zake, na serikali na viongozi wa Kiislamu wanaliratibu jambo hilo, haliendi kiholela. Waislamu hawana nguvu, hawana dola, hawana basi wataipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha uwezo wao, na miongoni mwa hayo ni kufanya nashri ya Uislamu kwa njia za ilmu na da'wa na mauidha. Sawa? Kwa kuipigania Uislamu na kuueneza Uislamu ni katika kilele cha Uislamu, katika kilele cha jambo. Watu wasibeteke wakaacha jambo hili kwa mali, kwa nafsi, kwa kila aina yoyote mtu atakayepigania dini ya Allah. Sawa? Haya, kisha anasema thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruka, je nikufahamishe bimalaki dhalika kulli, chenye kumiliki yote hayo. Unataka kumiliki Uislamu wako, dini yako na kila kitu chako ukimiliki, na amali zako utakazozifanya uzimiliki, uzihifadhi. Nikufahamishe kitu ambacho kitakuhifadhia amali zako. Faqultu bala ya Rasulullah, nikamwambia kwa nini ya Rasulullah, nifahamishe. Faakhadha bilisani, Mtume swalla sallam akaushika ulimi wake, akaukamata ulimi wake, yani akaishiria kwenye ulimi wake. Waqala, na akasema, kuffa alaika hadha, zuia juu yako huu, zuia huu, kuffa alaika hadha, zuia huu. Qultu ya nabii Allah, nikamwambia ewe mtume wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, je, hivi sisi ni wenye kupatilizwa? Wa inna lamuakhadhun, hivi sisi ni wenye kupatilizwa, yani wenye kuadhibiwa, bima natakallamu bihi, kwa kile tunachokizungumza. Faqala thaklatka ummuka ya Muadh, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekukosa wewe mama yako wewe Muadh, mama yako amepata hasara wewe Muadh, amekukosa wewe. Ni maneno Waarabu wanayazungumza, yani istighraban min hadha sual, sio da'watun alayhi au du'aun alayhi, sikumuombea, sikumwapiza, anazungumza kwa kushangaa. Lam yatawaqqa min Muadh an yas'ala, hakutarajia kutoka kwa Muadh kwamba atamuuliza swali kama hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amekukosa wewe mama yako. Wa hal yakubu nnasa fi nnari, hivi hapa imekuja kwa sigha ya istifham, lakini maana yake ni tahqiq. Anambia hakika yatawadidimiza watu au hakika yatawafidikiza watu katika moto, ala wujuhihim, juu ya nyuso zao. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, hakika yatawafidikiza watu katika moto. Lakini pia kuzungumza kwa inkari vile vile kwamba hayatawafidikiza watu katika moto juu ya nyuso zao, au qala ala manakhirihim, au amesema mpokezi kwamba Mtume swalla salam amesema ala manakhirihim, juu ya pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa machumo ya ndimi zao. Turudie tena tarjama hapa. Wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, Hayatawafidikiza watu katika moto juu ya ndimi zao, juu ya nyuso zao, au ala manakhirihim, au juu ya pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa chumo la ndimi zao, vivuno vinavyovunwa na ndimi zao. Pia manakhir, mionzi ya pua zao, ala manakhirihim, juu ya mionzi ya pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa vivuno vya ndimi zao au chumo la ndimi zao. Hakuna vitakachoangamiza watu zaidi ya kitu hicho, kuonyesha kwamba al-lisanu huwa a'dhamu al-a'dha'i jurman, ulimi ni katika viungo vikubwa zaidi kwa uovu. Ukiachiwa ulimi ni kitu kibaya zaidi kuliko chochote, kwa sababu ulimi unaweza kufanya sababisha vita baina ya nchi na nchi, kabila na kabila, watu wakapigana miaka kwa miaka kwa sababu ya ulimi. Yani inaweza kusababisha maafa makubwa kabisa. Ulimi ni a'dhamu al-a'dha'i jurman li'annahu sahlu al-haraka, kwa sababu ni mwepesi katika kuzungumza harakati zake. Kathiru al-khataya, ulimi una makosa mengi. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya amali njema akazifuta zote kwa ulimi wake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika al-Isra, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina. Waambie waja wangu wazungumze maneno yaliyo mazuri, kwa sababu shaytani huwa anachochea baina yao, kwa sababu shaytani kwa mwanadamu ni adui aliyeko wazi au aliyewazi kwa uadui. Naam, ulimi ndio unaoudhi Waislamu na watu wengine, walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.